Amesimama wima, lakini huyu mama alikuwa amepindana. Wengine walikuwa naruka ukimsifu Bwana, lakini huyu mama hangeweza kuruka kwa sababu ya kule kupinda. Wengine walikuwa wanatembea wima, lakini yule mama maisha yake yote alikuwa ni mama mwenye amepindana. Siku moja akaenda hekaluni na Yesu akapatikana ndani ya hekalu. Mwana wa Mungu, tambua ya kwamba popote pale Yesu alipoenda alitenda mema. Ikawa siku hiyo amefika kwa hekalu, amefika kwa sinagogi ambalo huyu mama alikuwa ndani. Alipomuona yule mama, Biblia inasema wakati Yesu alikuwa anafundisha, macho yake yalikuwa yanatembea tembea ndani ya lile hekalu. Na katika kutembea tembea kwake, macho ya Yesu yakamuona yule mama, akagundua ya kwamba wengine wamesimama wima, lakini huyu mama mmoja amepindana. Ukisoma Nyakati wa Pili 16:9, neno la Bwana linasema, kwa kuwa macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote, yakitafuta kumuona mtu ili kwamba Mungu ajionyeshe mwenye nguvu kwake. Kwa hivyo nimekuletea ujumbe huu kusema macho ya Bwana yamekuona. Kama vile huyu mwanamke macho ya Bwana yalimuona, pamoja na kwamba alikuwa amepindana, pamoja na kwamba hangeweza kusimama, pamoja na kwamba neno linasema alikuwa na pepo wa udhaifu wa kupindana, lakini Yesu alipomuona, neno la Bwana linasema akamwambia, mama, umefunguliwa kutoka kwa udhaifu wako. Na mara yule mama akanyooka. Mwana wa Mungu, haijalishi ni kupindana gani umepindana katika maisha yako. Huenda kiuchumi umepindana, huenda kwa ndoa yako kuna kupindana, huenda kwa biashara yako imepindana. Mwana wa Mungu, nataka nikuletee ujumbe huu, ni kwamba kunawezekana kuna kupindana kwa kiroho ndani ya maisha yako, lakini ujumbe ambao nimetumwa nao kwako wewe ambaye umepindana, Yesu amekuona. Macho ya Bwana yameona kupindana kwako. Yawezekana wanadamu walikosa kukuona, yawezekana macho ya marafiki hayakukuona, yawezekana macho ya jamii hayakukuona, yawezekana macho ya viongozi hayakukuona, lakini siku ya leo, kwa sababu macho ya Mungu yanakimbia kimbia duniani kote, nataka nikuambie macho ya Bwana yamefika kwa nyumba yako. Mama, usilie. Kupindana huko, watoto wako wamepindana kiroho. Natangaza siku ya leo ndio siku yako Bwana akuinue. Kupindana ambako umepindana kiroho katika uchumi wako, Bwana anaenda kuinua. Kupindana ambako kuko kwa biashara yako, Bwana anaenda kukuinua. Haijalishi biashara yako mchana kuto hakuna wateja, hiyo ni roho ya kupindana. Haijalishi mwili wako umekuwa ni magonjwa siku nenda siku rudi, hiyo ni roho ya kupindana. Lakini ujumbe nimekuletea, Bwana ameona kupindana kwako na amesema, mwanamke, amesema ndugu yangu, umepokea uponyaji. Inamisha kichwa chako napoachilia neema ya kukufungua kutokana na kupindana huku, maana macho ya Bwana leo yamefika kwa nyumba yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya watazamaji wangu. Huenda Baba ndio wamepindana kiroho, huenda biashara yao imepindana, huenda afya zao zimepindana, huenda maisha yao imepindana, lakini kama vile ulivyomuona huyu mwanamke, Baba, umeona mtazamaji wangu, hebu kaguze maisha yake, hebu kaguze uchumi wake, hebu kaguze ndoa yake, hebu kaguze hata Bwana biashara yake, ili akapate kunyooka. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno la mchana wa leo, maana ni wewe umetenda. Kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Pokea hiyo neema hadi wakati mwingine tena, mtazamaji wangu. Asante.